Wakati mwingine idara ya wanaume wa huduma ya Injili wameweza kufikia malengo yao waliokuwa wamejiwekea, wamejipangia. Na kweli namshukuru Mungu hata kwa ajili ya risala, namshukuru Mungu hata kwa ajili ya ibada ile iliyoendelea mahali hapa mchana. Yaliongelewa maneno mazito mno mahali hapa. Ninaomba yale maneno msiyaone ya kawaida mkiwa katika madhabahu ya Bwana. Bwana sifiwe. Vile viapo, yale maagano mlioagana na Mungu, hebu muyazingatie. Yako mangapi wanaume? La kwanza, ibada, kutoa zaka na sadaka, kuwa na moyo wa shukurani, kumshukuru Mungu kwa ajili ya yale anayowatendea, lakini pia kufunga na kuomba. Msiache kufunga na kuomba, vita ni vikali, lazima mfunge na kuomba. Lakini pia tukaona tunatakiwa tuwalete watu kwa Yesu kama mlivyoimba mahali hapa kwamba mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Na la saba ni lipi? Kusifu. Hayo maeneo hata mwalimu wetu yamewekwa yale, wanaume waliangalia mambo ambayo wanaume wanakamatwa, wanabanwa, ndio wakayaweka yale, kwamba mwanaume wakati mwingine anaona kusifu labda ni kwa watoto na kuabudu ni kwa watoto. Basi mimi kwa ufupi nasema zingatieni yale maagano mlioagana na Bwana mkayaishi. Na leo tumekumbushwa wanawake kwamba sisi ni nguzo za pembeni, ninyi ni nguzo ya katikati. Lakini nguzo ni nguzo, ina muhimu wake, lakini ile nguzo ya katikati ni ya muhimu zaidi na inaangaliwa zaidi. Ninaamini kabisa kama mwanaume utakuwa nguzo na kiongozi kwenye familia yako, familia yako itaanza kuyaona mabadiliko tena katika yale yaliyokuwa yamepungua. Lakini hapa kanisani pia kama idara ambayo ni nguzo na kiongozi, tutaona mabadiliko makubwa zaidi. Lakini pia kama jamii inayotuzunguka Nzega au nchi yetu itatambua Nzega wapo wanaume wa huduma ya Injili. Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya risala nzuri. Nimeona mafanikio yenu ni mengi kuliko changamoto, lakini nitazamia kwenye mafanikio pia nione kwamba mmeuza zile